Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wa rehema ambao umekuwa pamoja nasi Jumapili ya leo. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wa fadhili ambao umetutendea mambo makuu katika wiki hii nzima tangu Jumatatu mpaka Jumapili ya leo. Mioyo yetu imejawa na shukrani tunapokutukuza Mungu kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu ya jinsi ambavyo Bwana umetutendea matendo makuu. Peke yako ndiwe Mungu unayetenda ishara, miujiza na maajabu. Hakuna Mungu anayeweza kutenda miujiza kama wewe. Mungu wetu, tunakubariki. Asante kwa rehema na pendo lako Mungu mwaminifu. Baba, yatosha siku kwa maovu yake, yatosha wiki hii kwa maovu yake. Nami ninaomba ututakase kwa damu yako Kristo, katika roho, nafsi na katika miili yetu. Asante Baba wa rehema kwa kutujalia neema kuwa na ibada njema katika Jumapili ya leo. Tunakushukuru Mungu mkuu, umetusaidia hakika, na hivyo tunakubariki na kukutukuza. Asante Jehova. Utukufu, heshima na adhama vina wewe tangu zamani, sasa na hata milele. Katika jina la Yesu, amen. Pendwa mwana Mungu, ninaamini utakuwa umejitengea angalau nafasi ya dakika kadhaa za kumshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nawe katika wiki hii nzima. Tumemwona Bwana katika juma hili akitutendea matendo makuu, hivyo tuna kila sababu ya kulitukuza na kulihimidi jina lake. Na naamini utakuwa umetenga nafasi ya kumshukuru Mungu. Asubuhi nilitambulisha kwako aina mbili za uinjilisti. Nikasema kwenye Biblia, hasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona aina kuu mbili za uinjilisti: uinjilisti wa watu wengi na uinjilisti tunaoita mtu kwa mtu. Nadhani asubuhi kesho nitaeleza uinjilisti wa mtu kwa mtu ukoje na demarcation yake inaweza ikawaje. Lakini tunapozungumza habari ya huduma ya uinjilisti, ninakukumbusha mambo manne ya msingi ambayo tunayaona katika habari ya uinjilisti. Tunapozungumza habari ya Injili au habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo, mambo makuu manne unayaona. Aidha, unaona kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ama kutenda kazi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, au kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, au kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Uinjilisti una comprise vitu hivyo vinne, au kimojawapo, au vyovyote vile kati ya hivyo vitu vinne. Sasa nikasema kuna uinjilisti wa aina mbili, uinjilisti wa watu wengi na uinjilisti wa mtu binafsi. Na nizungumze tu kidogo kwa ajili ya uinjilisti wa watu wengi. Uinjilisti wa watu wengi ndio ule uinjilisti ambao unakusanya makusanyiko ya watu wengi. Uinjilisti wa watu wengi ni uinjilisti ambao unakusanya watu wengi. Inawezekana kwenye semina, mkutano wa injili ya nje na vitu kama hivyo. Matendo ya Mitume 8 inamuonyesha Filipo. Tasoma mstari wa 6 mpaka wa 8. Filipo katika mji wa Samaria. Biblia inasema Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na mkutano kwa nia moja wakawasikiliza maneno yale, wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Hii ndiyo tunaoita uinjilisti wa watu wengi. Mikutano ya injili ambayo watu tunaiona, masemina, makongamano, ni moja ya huduma ya uinjilisti wa watu wengi. Kupitia uinjilisti wa watu wengi tunaona watu wanaokolewa, Tunaona watu wanawekwa huru, tunaona watu wanaponywa, tunaona roho za watu zinaletwa kwa Yesu na kuokolewa. Filipo alifanya hivyo. Na uinjilisti mahali popote, ni vizuri nakieleweka hili sawa. Mahali popote uinjilisti, mahali popote habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo zinapozungumzwa, ni mara kwa mara unakuta ishara, miujiza na maajabu ikitendeka. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza kwa habari ya somo la uinjilisti, tuelewe uponyaji, miujiza, ishara na maajabu ni sehemu ya kazi ya uinjilisti. Filipo alipoenda katika mji wa Samaria alifanya hivyo, watu waliokolewa. Hii ni aina ya uinjilisti ambayo huwa tunaifanya mara kwa mara kwenye maeneo yetu mengi tu. Ninaweza nikasema aina hii ya uinjilisti ni gharama. Ni gharama kwa aina hii ya uinjilisti. Gharama kwa maana ya maandalizi na vitu kama hivyo. Lakini ni moja ya huduma nzuri ambayo huwa inawaleta watu kwa Kristo. Miaka ya zamani katika nchi ya Tanzania tulikuwa na rafiki zetu kutoka Kenya. Tulikuwa tunaendesha mikutano inaitwa September Crusades na nyakati zingine November Crusades. Walikuwa wanakuja sana Dar es Salaam katika viwanja vya Jangwani. Nadhani baada ya mabadiliko kadha wa kadha na mambo kadha wa kadha, Crusades hizi zilikufa kwa sababu ya mambo kama haya, lakini ninakumbuka zilikuwa ni crusades ambazo ziliwaleta watu wengi kwa Kristo. Ninakumbuka katika crusades pia kama hizo, hata wakati mwingine watumishi wa Mungu kama kina Moses Kulola walikuwa na hudumu sana pale Jangwani, na Yesu alikuwa anafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida kupitia watumishi wa Mungu. Mikutano kama hii inaendeshwa maeneo mbalimbali. Mikutano ya watu wengi au masemina au makongamano inaendeshwa na watu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, vijijini, mjini. Nimeona uhitaji mkubwa sana wa uinjilisti kwenye maeneo ya vijijini. Watu wanatamani, watu wanatamani. Nimekuwa na deni kubwa sana la kutamani kupeleka injili vijijini, kwa sababu vijijini watu wanatamani wawe na mikutano, lakini hakuna fedha, hawana fedha. Nakumbuka mwezi wa 6 tulifanya mkutano kule Lindi. Kulikuwa na watumishi wa Mungu wanatoka vijiji vya mbali wanakuja kwenye ule mkutano tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Na tulivyomaliza ule mkutano, wachungaji wale walitufuata na kutuambia, tunaomba mtuletee mkutano, mtuletee mkutano. Yaani kuna watu wana shauku na Mungu lakini hawawezi kuafford gharama. Nikutie wivu, nikutie wivu mpendwa mwana wa Mungu. Unawiwa kubeba mkutano, ubebe. Ubebe tu kwa namna yoyote ile utakayoweza. Yoyote ile unaweza kabisa ukafanya. Unaweza wewe mwenyewe ukaorganize. Unatamani kuona mkutano ufanyike kwenye kijiji fulani. Pangilia, pangilia wewe mwenyewe. Rafiki yangu mmoja alifanya hivyo miaka kadhaa kijijini kwao, akasema natamani kuhubiri injili kijijini kwetu. Na yeye alifanya yeye mwenyewe kwa gharama yake mwenyewe, na alienda kuhubiri yeye mwenyewe. Tunaweza tukafanya hivi ndugu, ni dhamira tu. Sasa inawezekana wewe ukashindwa kuhubiri, lakini unaweza ukafanya maandalizi yote, ukapeleka mtumishi wa Mungu kule akaenda kahubiri injili na watu wakaokolewa. Unaweza ukafanya hivyo. Wakati mwingine tunashindwa kusapoti injili, lakini pia hata sisi wenyewe hatuwezi kufanya. Basi huwezi kusapoti injili, hebu unaweza ukaamua wewe mwenyewe, mwaka huu ninatamani nifanye mkutano wa injili kwenye kijiji kimojawapo. Kuna vijiji vingine unaweza ukafanya mkutano kwa gharama ndogo tu, kwa gharama ndogo tu. Kwa unaweza ukajiwekea milestone kwenye mwaka, unaweza ukajiwekea lengo, mwaka huu, mwaka 2023 ninataka niorganize mkutano mimi mwenyewe kwenye sehemu fulani, kijiji fulani. Unaanza kujipanga, angalia gharama ya speaker, angalia gharama ya vipeperushi, angalia gharama ya mafuta, angalia gharama ya vitu mbalimbali. Piga gharama uone unaweza uka-afford. Huwezi, tafuta washirika, tafuta watu ambao wanaweza wakashirikiana na wewe kufanikisha huo mkutano. It is Possible. Watu tunatofautiana influence, mpendwa. Kuna watu wana influence, wanaweza katafuta watu wanne watano wakaorganize mkutano ambao unaweza ukagharimu milioni 10 na wakafanya. Wanaweza kabisa watu wawili watatu wakaorganize na kitu kikafanyika. Kuhubiri injili sio kazi rahisi, tukubaliane hicho mpendwa. Kwa unavyomwona mtumishi wa Mungu amefanya mkutano sehemu, mtie moyo, appreciate kitu alichokifanya. Usifikiri ni kazi rahisi. Sijawahi kuona kazi rahisi ya Mungu, sijawahi. Kila kitu huwa kina gharama kubwa sana. Kwa hiyo mpendwa mwana Mungu, nikutie moyo. Tunaweza tukafanya mikutano kama hii. Tunaweza tukaparticipate, tunaweza tukashiriki, tunaweza tusiwe na fedha, tukashiriki kwa kuombea watumishi wa Mungu, tunaweza tukashiriki kwa kuwatia moyo. Unajua tu hata kwa kuona mkutano unafanyika sehemu, ukanyanyua simu, ukampigia simu mtumishi wa Mungu, ambia mtumishi, Mungu akubariki, kazi unayoifanya ni njema, inatia moyo. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, watumishi wa Mungu wanahitaji watu wa kuwatia moyo katika namna hiyo. Wakati fulani tulikuwa tunafanya huduma mahali fulani. Tulifanya huduma kwa muda mrefu sana. Nakumbuka nilikuwa nahubiri kwenye redio mahali fulani kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana. Unajua kuhubiri injili kwenye redio ni tofauti na kuhubiri injili physically. Unapohubiri physically unaona matokeo. Unapohubiri kwenye redio kwanza hata audience huioni. Kwa hiyo unategemea kuona impact pale utakapopigiwa simu na kuambia mtumishi kuna hiki na hiki tumekiona. Kwa kuna wakati mnahubiri injili mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hauoni matunda. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu. Akaniambia, mtumishi, Mungu akubariki sana. Injili unayohubiri kwenye redio tunabarikiwa, tunatiwa moyo, wengine tumeokoka kupitia kwenye injili. Unajua ilikuwa ni kama nilikuwa katika hali ya joto, nikamwagiwa maji nikaburudika. Mungu anakutia moyo. Ndugu, watumishi wa Mungu wanahitaji kutiwa moyo pia. Umeona wanaandaa mikutano, watie moyo. Wapigie hata simu, ambie mtumishi, kazi yako ni njema, Mungu akubariki. Tie moyo, ambie Bwana ataenda kukuonekania kwenye mkutano. Tie moyo, muombee. Lakini pia ukiwa na fedha toa. Kuhubiri injili sio kazi rahisi mpendwa. Unapoona watumishi wa Mungu wakubwa wamefanya huduma ya uinjilisti, usifikiri ni kitu kidogo. Wamefanya kazi kubwa kuorganize mpaka kufikia malengo hayo. Bwana aweke kiu hii ndani yako katika jina la Yesu. Mpendwa mwana Mungu, huu ndio uinjilisti wa watu wengi. Makongamano, semina na mikutano ya nje kama hivyo ni mmojawapo ya uinjilisti wa watu wengi. Kesho tutaendelea na uinjilisti wa mtu binafsi. Unatamani kufanya huduma ya uinjilisti? Weka mkono kifuani, niombe kwa ajili yako, nitamke neno la baraka kwa ajili yako, nitamke neno la kinabii kwa ajili yako. Mungu akakutumie. Inawezekana leo hii mwezi huu wa 8, leo tarehe 14, yamkini mpaka mwezi wa 12 unaweza ukadhamiria kuhubiri, kufanya mkutano mahali. Unatamani kufanya hivyo, unatamani kufanya mkutano, huwezi kufanya mkutano, fanya semina. It is possible ndugu. Andaa semina. Andaa semina. Unaweza ukaandaa ukasema, mtumishi njoo uje hudumu kwenye hii semina. Unamtafuta mtumishi wote ambao unaona anaweza kafiti katika mazingira ambayo unatamani neno likahubiriwe. Tunaweza kushinda mikutano. Mikutano ni gharama kubwa, lakini semina inaweza ikawa gharama si kubwa kama mikutano. Semina si gharama kubwa kama mikutano. Unaweza ukafanya hivyo ukijiwekea malengo, kama unajiweka kwenye milestone nzuri ya kufanya kazi ya uinjilisti. Weka mkono kifuani kama unatamani kupokea neema ya kujiambatanisha na Kristo kwa habari ya Injili. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu mwema ambaye anatamani kuhubiri Injili, anatamani kuandaa makongamano, anatamani kuandaa semina, anatamani kuandaa mikutano ya nje. Baba, ninamwombea neema, ninamwombea neema ya fedha, ninamwombea neema ya influence, kwa influence watu waweze kufanya kazi pamoja naye. Umeiona shauku yako, umeona moyo wake, mtumie sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu ninatangaza neema kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, ukamtumie katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu hasa tunapoenda kuanza wiki nyingine kesho. Mungu aliye hai akubariki na neema Kristo isikupungukie. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote. Shagiru 0758443873. Mungu akubariki.